Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'ani katika surati Luqman. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa wasaina al-insanu biwalidain, hakika tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amepata shida, amebeba mimba mama yake mwanadamu huyu, shida juu ya shida. Mama ameitafuta roho pa kuiweka. Waman anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wafisaluhu fi amain, na akamnyonyesha mama huyu mtoto wake kwa muda wa miaka miwili. Mama akihangaika, mama yupo tayari asile yeye, lakini mtoto wake ale. Mama yupo tayari aende akaombe kwa majirani kwa ajili ya mtoto wake, lakini leo mtoto amekuwa anamwambia mama, hata ungechelewa na mimi ningekuzaa. Msikilize Allah tabaraka wa taala anajiegemeza kwa wazazi wawili, anasema anishkurli walwalidaika, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili, wa ilayya almasir, na kwangu mimi Allah ni kwenye marejeo. Hakika ya sisi sote tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anajiegemeza kwa wazazi wawili. Kwa nini Allah ajiegemeze kwa wazazi wawili? Kwa nini mama azungumzwe sana, mtoto amfanyie wema sana mama yake? Mama amepata shida nzito sana katika kukulea wewe. Mama amehangaika sana katika kukulea wewe. Mama na baba wameshirikiana mpaka wanauza mali zao kwa ajili ya kukusomesha. Eti ndugu yangu umepata kazi nzuri, eti ndugu yangu una nyumba nzuri Dar es Salaam, unasifika bingwa wa kusaidia marafiki, unasifika wewe ni mtoaji mzuri kwa watu wenye shida, lakini si mtoaji mzuri wa kuwapa wazazi wako wawili. Tambua una hasara kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema raghma anfun, amepata hasara, thumma raghma anfun, thumma raghma anfun, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Man adraka abawaihi, mtu aliyewadiriki wazazi wake wawili. Leo imefika hatua ndugu yangu, uwezo unao, wazazi wako wawili wapo, wazazi wanadhalilika na wewe una uwezo mkubwa hapa Dar es Salaam, unasifika, una majumba, una hiki na kile, gari za kutembelea, lakini umewatupa wazazi wako waliokuwepo hapo Rufiji tu unashindwa hata kuwatembelea. Una miaka 10 hujakanyaga kwa mzazi wako, mpaka mzazi wako anakaa na wenzie anasema, wenzangu mmezaa, mimi nimepata hasara. Kwa nini anafika hatua kuzungumza maneno haya? Kwa sababu mtoto wake umejiweka mbali na mzazi wako. Mtume anasema umepata hasara kubwa, tena umeangukia pua. Wewe uliyewatupa wazazi wako wawili, umewakuta hali yako ni nzuri, alafu usiingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Umepata hasara kubwa ndugu yangu Muislamu, tena ni hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'an katika suratul Isra, Allah anasema waqadha rabbuk, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Wewe ndugu yangu Muislamu, angalia sana ndugu yangu Muislamu, utakuja ukufeli katika mipango yako, mambo yako hayaendi, unatafuta visingizio mpaka unaingia katika shirki ya kumshirikisha Allah kwa sababu mambo yako hayaendi. Kumbe hujalogwa wala huna mchawi. Mchawi mzazi wako aliyokuwepo kijijini, kujiweka mbali na mzazi wako. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tujihimize sana katika kuwatunza wazazi wetu wawili.
Na tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe wenye kuwatunza wazazi wetu wawili mpaka tunaondoka katika ulimwengu huu.